Ni Plot Profit Manga na nipo hapa eneo la Monduli ambapo panafanyika mabonanza ile ambalo ni la Uhuru kwa kipindi cha mwaka 2021, na miongoni mwa michezo ambayo imeshuhudiwa hapa kwa siku ya leo ni kuhusiana na michezo ya uendeshaji wa pikipiki, na waliofanya zoezi hili ni bodaboda, na tupo hapa kwa ajili ya kuzungumza nao tufahamu machache kutoka kwao, kipi hasa ambacho kinachowasukuma kucheza michezo hii ambayo inaonekana ni hatari, ambayo kwa hivi karibuni pia hapa mkoani Arusha ilisababisha kifo cha kijana mmoja katika maeneo ya barabara ya East Africa. Tunapiga nao story tufahamu kiundani sana, na hapa nipo na bwana mmoja ambaye anaitwa MP Rider. Mambo vipi?
Poa sana, mi naitwa MP Rider kutoka Monduli na michezo ya pikipiki napenda sana. Natoka nimezaliwa mimi, wazazi wangu wanapenda michezo ya pikipiki na napenda kuchezea pikipiki kwa sababu iko kwenye damu. Na katika kuchezea pikipiki mimi hamna siku yoyote nimepata dharura au nini, ila wenzangu wanapataga. Na hata ajali iliyotokea ya mwenzetu kule East Africa, yule hakuwa kwenye upande wa dede, alikuwa yuko kwenye mashindano ya kushindana na pikipiki ambao ni kinyume na sheria. Mashindano ya pikipiki, usalama wa barabarani unakuwa haupo. Yeye angefanya kama dede, angeweza kuzuia maisha yake na mpaka leo asingefariki. Ile mashindano nasema kwa kusema ni hatari. Kwanza moja, magari yanakuwepo barabarani na watu wanakuwa wako wengi barabarani, changamoto kubwa inakuwa barabarani. Kwa hiyo unashindwa hata kuzuia, maana mtu yule alikuwa amelala. Sasa sisi tunavyonyanyua tunatumia breki na gia, unasikilizia. Ukiona hata gari una uwezo wa kusimama kwa sababu uko mguu kwenye breki. Yule alikuwa analala, aeki mguu kwenye breki. Kwa hiyo ni kama mtu uchukue kamba uende kujinyonga. Hiyo ni mtu aliamua kujiua. Na mashindano ya kukimbizana barabara ya lami so vizuri, bora uamue kufanya show. Show unaangalia huku na kule mitamia, unafanya ya kwako. Ndo kama sisi tunavyofanya dede. Dede kweli mimi napenda sana na nitafanya paka uzee.
Hii ni mara yako ngapi kufanya show ya namna hii ya pikipiki?
Nimeanza 2009 mpaka sasa hivi 2021 ndo naiva zaidi. Napenda kusema ndo naendelea kuiva zaidi.
Ulishawahi kushiriki show yoyote ya kuonyesha ubunifu huu ambao umeonyesha kwa siku ya leo?
Nimeshashiriki kwenye uwanja wa rali Laki Laki pale Kisongo Babarungu. Nimeshashiriki mashindano, sio kwamba tunashindana kwenye lami. Tuna uwanja wetu, tunaingiza pikipiki, tunashindana kama mashindano. Hata ukiumia kunakuwa na udhamini, hata mtu ukifa unakuwa umeshaekewa kwamba ulikuwa uwanjani, sio barabarani.
Ulishika nafasi ya ngapi kwenye mashindano ambayo umewahi kushiriki?
Mashindano yale kulinyesha mvua kali na matope, lakini nilishika nafasi ya 4. Na nilivyoshika nafasi ya 4 hiyo kuna zawadi nilipata, japokuwa hata ukiwa wa mwisho haunyimwi kitu. Napenda watu wengi wapende kushiriki. Hata ukiwa wa mwisho hautanyimwa kitu chochote.
Sawa, na kitu gani ambacho kilishawahi kukuogopesha kwenye haya mashindano, kwa sababu umesema umekuwa ukishiriki mara kwa mara?
Mimi napenda kusema nikiona mwenzangu amefariki kwenye pikipiki ndo napata akili ya kufanya ili na mimi nisifariki. Na nikiona mtu amekosea, mimi ndo najifunzia pale ili mimi nijifunze kwa nini amekosea. Kama alikuwa hajashika breki, mimi nitatumia hiyo breki. Na matatizo mengi yamenikuta na ya kwepa kwa sababu napenda kuendesha spidi, lakini nakubali sana breki.
Ujasiri unaupata wapi Rasi MP Rider?
Ujasiri uko kwenye damu. Mimi yani nikiamka asubuhi, usiku nikiwa nimelala naota pikipiki. Mke wangu mwenyewe anasikia ninavolia na pikipiki usiku kitandani. Yani kitu kiko ndani ya moyo. Naliaga na pikipiki, unakuta naamka kwenye ndoto naanza kusema hiyo pikipiki washa nini, lakini ni kitu kiko kwenye damu na sitaweza kuacha kweli.
Kwa hamna chochote ambacho unachokitumia kinakupa ujasiri kwa ajili ya kufanya mashindano ambayo yanaonekana ni hatari kabisa?
Hapana, natoka kanisani na dede zinaendelea. Natoka kanisani kumwabudu Mungu, pale pale zinaendelea dede. Kwa Kwamba tunamtumia Mungu, jasiri mkubwa ni Mungu.
Hamna chochote.
Hamna chochote mtu unaweza ukatumia, wala mtu akasema kuna uchawi, uganga, ufrimasoni. Hakuna, mtu anatumia kipaji kutoka moyoni, ndio maana hatuwezi wengi.
Ngada.
Hawezi tumia ukafanya show yote, huwezi kunywa pombe hata ukaendesha bila kunyanyua, utaanguka. Sasa hapo sisi tunanyanyua, ni akili mingi unatumia na control kubwa. Kwa hiyo ukitumia kilevi chochote, ukinyanyua tu unaenda chini, inakuwa so show.
Kwa jina naitwa Edmund Pascali, kwa jina lingine naitwa aka Mura Pascali. Kwa huu mchezo nimeanza kuanzia 2007 mpaka sasa hivi na bado naendelea harakati hizi, lakini mchezo wa pikipiki naupenda sana na uko damuni. Yaani mtu akiniambia mchezo wa pikipiki siwezi acha, hata akiniambia eti acha. Unajua kwa hapa Monduli tulipo tuna eiza ni watu labda maaskari nini wanaweza tunaweza tukafanya tukanyanyua madede, tunyanyua tairi moja, si unajua? Akaona hawa wanafanya nini, hawa wanaweza akamgonga mtu, lakini hamna. Tunavyonyanyua tunanyanyua kwa uangalifu na tunaangalia hatua, kuna hatua ngapi au kuna mtu au kuna nani tunafanya. Lakini ni mchezo ambao naupenda sana. Yaani hata mtu akija kujifanya eti kwamba mtu hawezi kuja kujifanya eti kwamba ananipromote eti niache, siwezi nikaacha. Ni kitu ambacho kiko damuni kwangu yani.
Ilikuwaje ukaanza mchezo huu wa pikipiki kwa mara ya kwanza?
Kwa mchezo wa bike nimekuja kwenye 2012 hivi ndo nimeupenda.
Kipi hasa kilikufanya ukaanza kucheza?
Kwa kupenda niliona watu wengi sana wakipenda bike machali wa Arusha. Na mimi nikawa naona mbona na mimi naweza nikafanya. Nikawa nafanya na naweza. Najitahidi, naanguka, nafanya nini, naweza. Hivyo hivyo mpaka sasa ndo kama ni mchezo wetu na tumeshauzoea.
Kitu gani ambacho labda ulishawahi kukutana nacho, mkasa ambao ulikukuta kwenye uendeshaji wa michezo ya pikipiki katika mchezo huu?
Mkasa kunikuta labda ni kuanguka, kuharibu labda pikipiki kidogo, lakini sio sana. Tunatengeneza na tunarudi kwenye mambo yetu.
Michezo hii inaonekana ni hatari. Ni kipi ambacho kinachokupa ujasiri mpaka unaamua kufanya vile? Labda uambie kitu gani kilichopo ndani mpaka kinakupa ujasiri namna hiyo?
Kilipo ndani ya moyoni mwangu ni kitu ambacho nakifeel sana, na hata nikifanya nikianguka nitazidi kufanya.
Kwa hakuna chochote labda unachotumia kinakupa support?
Hapana, hamna kitu chochote ninachotumia kinanipa support, ni mimi mwenyewe. Akili yangu na moyo wangu na future zangu kimependa hicho kitu. Hata nikianguka nitatengeneza pikipiki, nitafanya tu vile vile.
Leo tumeona mmeshiriki michezo hii hapa ya mashindano ya Uhuru Bonanza Monduli hapa.
Ndio.
Labda ni mashindano yako angapi kushiriki, na kama ulishawahi kushiriki mengine hali ilikuwaje?
Kwa kushiriki kweli tulishawahi kushiriki Kisongo, lakini nilifeli. Lakini bado sijakata nia, bado naendelea.
Malengo yako?
Malengo yangu niwe mbele, niwe mbali, niwe na sport bike, sio hizi ndogo, niwe na kubwa. Yeah.
Kuna mwingine pia kwenye michezo yenu aliwahi kufariki kutokana na mchezo huu wa pikipiki maeneo ya barabara ya East Africa hapa hapa Arusha. Vipi hizo taarifa ulizisikia na zilikugusa kwa kiasi gani?
Zilinigusa kweli, alikuwa ni rafiki yetu ndio. Lakini moja wapo ni sehemu tu ajali ya kawaida. Hatuwezi kusema eti kwamba ni mchezo mbaya, hatuwezi kusema hivyo. Maana hata mimi naufanya every day. Yeah.
Hicho kifo kilivyotokea kikutisha?
Lazima nisikitike kidogo maana ni rafiki yetu. Lazima nisikitike kidogo.
Kuogopesha labda uache kucheza mchezo huu wa pikipiki?
Hapana, kiwezi kuniogopesha maana Mwenyezi Mungu ndo anayechukua na anayetoa. Kwa hiyo siwezi nikasema eti kwamba naogopa kwa kuwa rafiki yangu amefariki. Hapana, ni mchezo ambao uko kwenye damu na nitaendelea kufanya. Yaani sio kwamba nitaweweseka kwamba rafiki yangu amefanya hivi. Huo ni ajali tu ya kawaida kama ajali zingine.
Msogezee dogo hapa kidogo naye anaonekana. Vipi na umeshiriki mashindano leo?
Nimeshiriki mashindano.
Mbona kana mdogo afu unashiriki michezo hatari namna hii?
Ni kitu ambacho mimi napenda, alafu kwa kwenye damu kama hivyo unavyoambiwa.
Wewe umejifunzia wapi?
Mimi nimejifunzia hapa hapa Monduli. Mpaka sasa hivi ndio yeye jinsi unavyoniona hapo.
Ni mashindano yako ya ngapi kushiriki?
Haya, mashindano ya pili.
Kwani kuna watu wanafanya michezo hii?
Ni baba yangu lakini kwa sasa hivi ameacha. Anaitwa Murianga.
Murianga.
Yeye alikuwa anashiriki michezo gani?
Alikuwa anashiriki vivi bodaboda yeye.
Yeye kwa nini alikuambia kwa nini ameacha?
Hakuniambia kitu sababu gani, mimi sikai naye hata mimi si niko najua maisha yeye.
Huyo ni maisha ya yeye.
Yeah.
Wapi?
Si ndivyo baba Monduli ndi kama hivyo. Maharakati inabidi tukimbilie machuma kutokana na hisia na moyo na kutoka kwenye damu, ndio hivyo mpaka inanyanyuka.
Nipe tano bwana. Nani jina?
Nikusalimba kutoka Mundu.
Bwana, hao ndo wanaoonyesha show za uendeshaji wa pikipiki hapa katika eneo la Monduli mkoani Arusha. Mimi ni Proti Profit Manga.
Kwa majina naitwa Constantine Shayo, mkurugenzi wa Kasin Media Company, lakini mwenyekiti wa kamati ya maandalizi ya Monduli Huru Bonanza 2021, mashindano yaliyoanza tarehe 11 na kufikia kilele chake leo tarehe 12 mwezi wa 12 2021. Kwa jumla mashindano yameenda vizuri mpaka sasa hivi na kusema kwa ujumla mwitikio ulikuwa mkubwa sana tofauti na mwaka jana tulipofanya. Tunaona kuna hamasa kubwa, timu za mpira mguu zilikuwa na hamasa kubwa, lakini mwaka huu tumekuwa na netball ambao nao wanacheza vizuri na wana morali ya hali ya juu, ila hata washangiliaji au mashabiki wa kawaida ambao wakushiriki mchezo wote wameongezeka tofauti na mwaka jana, yaani wameongezeka sana tofauti na mwaka jana. Hii ni kuashiria kwamba mwitikio ni mzuri. Kwa hiyo michezo ambayo ilikuwepo kama nilivyokwisha kusema kwamba kulikuwa na mpira wa miguu, kulikuwa na riadha, mashindano ya baiskeli, netball, lakini kulikuwa na maonesho ya watu wa bodaboda walifanya mambo yao uwanjani pale na watu walifurahi sana. Kwa ujumla naweza sema mwitikio ni mkubwa sana tofauti na mwaka jana, na kwa mwakani tuombe uzima, kama mwaka huu tumeboresha hivi basi na mwakani mambo yatakuwa mazuri zaidi, na niseme tu kwamba tayari maandalizi kwa ajili ya mwakani yameshaanza kuhakikisha kwamba mambo yanakuwa mazuri zaidi. Maana burudani zilikuwa nyingi sana, bendi mbili zipo, Kanesti, Checheleka zilikuwepo. Kwa hiyo ni mwitikio mkubwa na ni hamasa kubwa kwa wilaya ya Monduli, na watu wanaendelea kuenjoy. Nyama choma kule zilikuwepo za kutosha, vinywaji vya kutosha. Kwa mambo ni mazuri kwa ujumla, nategemea mwakani mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Kwamba mshindi wa kwanza leo, kwa sababu ni bingwa wa mwaka 2021 Monduli.